Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea wakati wote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ihefu Sports Club wakiwakaribisha Coastal Union, na mchezo huo umemalizika kwa Ihefu Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union. Goli la kwanza walitanguliwa Ihefu na Coastal Union, ambapo goli lilifungwa dakika 38 ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Amza, na Ihefu wakawa wamesawazisha kutoka kwa Neva Tegere dakika ya 41 ya kipindi cha kwanza. Vile vile Wadada dakika 46 ya kipindi cha pili akawa ameipatia Ihefu goli la pili, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa Ihefu kuweza kupata ushindi wa pili katika michezo ambayo wamecheza Ligi Kuu Tanzania Bara toka wameanza. Huo ni ushindi wao wa pili ambao wameupata siku ya leo, na hii inawapa moyo Ihefu Sports Club kuendelea kupambana katika kujikwamua katika nafasi ya 16 ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye msimamo. Wao ndio timu pekee ambayo imecheza michezo mingi na ikiwa imepoteza pia michezo mingi katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Hali si shwari kwa Ihefu, lakini hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa kupata ushindi siku hii ya leo dhidi ya Coastal Union inawapa morali ya kuendelea kupambana kwamba wanaweza wakajikwamua katika nafasi ambayo wako nayo kule chini katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Imekuwa ni ngumu sana kwa kikosi cha Ihefu Sports Club kuweza kupata matokeo kutokana na ligi ya NBC Tanzania Bara ilivyo ngumu kwa msimu huu wa 2022 2023 kutokana na sajili mbalimbali za vilabu vikubwa ambazo zimefanya, lakini pia vilabu vingine vimefanya uwekezaji wa kutosha katika kusajili wachezaji. Hata Ihefu pindi wamepanda ligi kuu kwa msimu huu waliweza kufanya usajili wa kuweza kuwa wanapata matokeo, lakini muunganiko wa kikosi chao umeweza kuwa haba kwa ajili ya kuwapa matokeo katika michezo ambayo wamekuwa wanacheza. Wamekuwa na dhaifu hali katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini siku ya leo wameweza kujipatia alama tatu katika uwanja wa nyumbani na magoli mawili katika mchezo ambao walikuwa wanacheza siku hii ya leo dhidi ya Coastal Union. Wewe unaweza kuwa ni mdau wa soka unafuatilia michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Maoni yako ni yapi juu ya ushindi wa Ihefu wa pili katika michezo 11 ambayo amecheza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.